Mtazamaji wa Afrika One Media, karibu ni kualike tena katika kipindi chetu cha Mchaka Mchaka Mtaani Kwako, kipindi kinachokujia kwa leo. Nipo katika kijiji hiki cha Nduu, kata ya Kijota, tarafa ya Mtinko, kitongoji cha Tumba, mkoa wa Singida. Nipo na mkulima ambaye atazungumzia kuhusiana na kilimo kwanza, hasa katika kilimo hiki ambacho wanakifanya ni kilimo cha miogo, kilimo cha alizeti pamoja na viazi vitamu na mazao mengine. Lakini kubwa ni kwamba mkoa huu unazungumziwa kuwa ni mkoa wenye ukame, lakini pia wana uwezo wa kupata mazao kwa hali ambayo ama tunaweza tukasema kwa kudra ya Mwenyezi Mungu. Lakini atazungumzia ni manufaa yapi ambao wanapata kulingana na ukame waliokuwa nao. Lakini kubwa ni hitajiko la uchimbaji wa visima, ambaye amesema kwamba iwapo kama watapatikana wafadhili wa kuwachimbia kisima kwa kudrili, basi kunawezekana ama kutakuwa na uwezekano mkubwa wa kupata maji na kubadilisha kilimo, kuachana na kilimo cha ukame, badala yake wakaingia kwenye kilimo cha umwagiliaji. Kilimo cha umwagiliaji tunajua kwamba kwa sasa ndicho kilimo ambacho kinategemewa na kinatarajiwa kwa maeneo mengi, hasa katika mikoa ambayo tunadhania kuwa ni mikoa yenye ukame kama vile Singida, Dodoma na mikoa mingine ambayo upatikanaji wa mvua ni hafifu kwa kweli. Na mtazamaji, labda mimi ni kuachie tumsikilize mkulima huyu ambaye hapa ataelezea hali halisi juu ya kilimo wanachokifanya kulingana na hali hii ya ukame. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Samueli Jacob Chambia, ni mzaliwa wa kitongoji hiki cha Mtumba, kijiji cha Nduu, kata ya Kijota, tarafa ya Mtinko, wilaya ya Ilongero, mkoa wa Singida. Sisi kama wakulima wa kijiji hiki kwa sasa hivi ni kiangazi kwa kweli, kama ambavyo naona haya mazingira hiki ni kipindi cha kiangazi, ila mazao sasa tunapata kama hivyo unavyoona miogo, ila tumeshavuna mazao ambayo yako hapa sasa hivi ni miogo ambayo tunaitumia kwa sasa hivi ambavyo unaiona hivi sasa. Na mazao mengine ambayo tunalima kwenye maeneo yetu hapa ni kama ambavyo naona tunalima alizeti pamoja na mahindi, karanga pia tunalima pamoja na mazao mengine kama maboga. Kwa hiyo kwa sisi hapa na bado tuna changamoto ya maji. Maji tunayapata kwa mbali sana, kwa hiyo tuna changamoto ya maji. Vile vile tuna changamoto ya mifugo ambayo tunaitunza sisi kama wananchi wa kwetu hapa. Tunashindwa kupanda miti ya kisasa kama miti ya matunda kama miembe pamoja na miparachichi, tunashindwa kuipanda kwa sababu mifugo bado inafanywa malisho kwenye mashamba. Kwa hiyo unakuwa ulinzi unakuwa mgumu, ndugu mtangazaji, ndo hali kama unavyoiona hivi.
Na wakati tunapozungumzia kwamba kilimo kwanza kwa sasa hivi kutokana na mkoa huu inavyofahamika kwamba ni mkoa ambao una ukame, kuna mpango ambao unatakiwa kufanyika, hasa mpango huu wa umwagiliaji. Labda katika kijiji hiki kama itatokea kilimo cha umwagiliaji, maji mnayapataje?
Maji kwa sasa hivi tuna maji kwenye mabomba ambao kuna bomba kwa mfano kama hapa kuna bomba linapita karibu kama mita 200 kutoka hapa kwetu hapa kuna mita 200 kutoka hapa bomba la maji linapita hapa, lakini maji haya ni maji kwa ajili ya matumizi ya chakula, kunywa pamoja na matumizi mengine ya kijamii. Sasa umwagiliaji kama serikali itatuletea wachimba visima kwa mashine kubwa, wachimba visima Kama tutaletewa mashine ambazo zinaweza zikatoboa miamba hii ya eneo hili, basi si tutakuwa tunafaidika muda wote wa masika na pamoja na muda wa kiangazi tutafaidika kwa ajili ya kulima bustani ndogo ndogo.
Na ukiachilia mbali swala la bustani, bado tunazungumzia kuhusiana na mazao haya ya kudumu. Visima hivi unafikiri kwamba kama watatokea wadhamini wakachimba maeneo haya, una uhakika maji yanaweza yakapatikana?
Nina uhakika maji yanapatikana kama tutaletewa wadhamini, maji yanapatikana na tutakuwa na matumizi mazuri na tutakuwa na maisha mazuri, na pia ajira itaongezeka, maana vijana wengi sasa hivi hapa kijijini kwa muda huu vijana wengi tayari wameshalima, wameshavuna mazao yako ndani. Sasa hawana kazi. Kazi wakiamka wanatafuta kazi. Kazi za kilimo zimeshaisha. Kipindi cha masika wanakuwa wanapalilia mashamba pamoja na kulima mashamba ya kwao. Lakini kwa sasa hivi kiangazi, kijana akiamka asubuhi anakuwa ni kijana anazagazagaa mtaani tu, hana shughuli yoyote kwa kweli.
Kwa hiyo labda ili kuondoa hiyo adha ya vijana kuzurura mitaani, unashauri nini kifanyike?
Mimi ndugu mtangazaji, ninachoshauri, mimi naiomba serikali ituletee mashine kwenye ukanda wetu huu. Ukanda wetu huu tuletewe mashine, tuchimbiwe visima vikubwa. Visima vikubwa ambavyo vinaweza vyenye uwezo wa kuwa na maji ya kutosha. Na maeneo haya maji yapo kweli ya kutosha, lakini sasa hatuna mashine ambazo zinaweza zikapekecha kufikia umbali wa kuyapata yale maji. Kwa hiyo serikali kama itatuletea maji, vijana wengi watajiajiri sana, na tutaondoa uhalifu mdogo mdogo wa vijana wadokozi ambao sasa hivi wanaweza wakaingia kwenye mashamba ya watu, kwenye maeneo ya watu na kufanya uhalifu mdogo